Jitihada kubwa zilifanyika katika kukiwezesha chama chetu kujitegemea kiuchumi. Tulifanya uhakiki na kurejesha rasilimali za chama. Tulipitia upya mikataba mbalimbali ya biashara na uwekezaji ndani ya chama na kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa uendeshaji wa chama chetu, ikiwemo usimamizi wa mali na rasilimali zetu. Hatua nyingine muhimu tuliochukua ni kuunganisha umiliki wa mali na rasilimali za chama na jumuiya zake zote kuwa chini ya usimamizi wa baraza moja la wadhamini wa mali za chama na kuhakikisha mapato na matumizi ndani ya chama yanadhibitiwa. Kutokana na hatua hizi, tumeweza kuongeza mapato ya chama na jumuiya zake kutoka shilingi bilioni 50 mwaka 2016-17 hadi shilingi bilioni 60,899 mwaka 2019-20. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 21.8. Aidha, tumeongeza thamani ya mali za chama kutoka shilingi bilioni 120 milioni 953 mwaka 2016-17 hadi shilingi trilioni 1 bilioni 455 mwaka 2019-20. Ndugu zangu, nataka nitumie fursa hii kuhakikishia wajumbe wa mkutano huu mkuu kwa katika kipindi cha uwenyekiti wangu nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunasimamia misingi ya chama chetu, lakini pia kuendeleza utamaduni wa kujitathmini, kujisahihisha na kufanya mabadiliko kwa lengo la kukiimarisha chama chetu, kujenga imani ya wananchi na pia kwenda sambamba na mabadiliko yanayotokea duniani. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, pamoja na ukongwe wa chama chetu na mafanikio yaliyopatikana, nafahamu kuwa nachukua jukumu hili la kukiongoza chama hiki kikiwa kinakabiliwa na baadhi ya changamoto. Changamoto hizo ni uhaba wa vitendea kazi. Kwa mfano, nafahamu kuwa kwenye baadhi ya mikoa na wilaya viongozi hawana vyombo vya usafiri, jambo ambalo linadumaza au kufifisha shughuli za chama ndani ya chama na nje ya chama, na pia kushindwa kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya ilani ya uchaguzi. Changamoto nyingine ni maslahi duni kwa watumishi wa chama. CCM oye! Na vile vile nafahamu kuwa kuna malimbikizo ya madai ya stahiki zikiwemo za uhamisho, malimbikizo ya madai ya stahiki za uhamisho na kustaafu. Pamoja na hizo, kuna changamoto ambazo ufumbuzi wake ni kukaa kama chama, kujitathmini na tujirekebishe ili tuweze kuimarisha itikadi na imani yetu. Nataka nitumie fursa hii kuahidi kuwa nitashirikiana na nyinyi katika kuzitatua au kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo nilizozitaja na ambazo sikuzitaja. Nitajielekeza kuhamasisha viongozi wenzangu katika ngazi zote tupitie kwa kina sera na miongozo inayoelekeza itikadi, imani, mwelekeo na majukumu ya chama chetu, tuone yale yanayotufaa kwa hali na mwenendo wa dunia kwa wakati tulionao, kwa lengo la kusonga mbele. Nitasimamia maadili, kanuni na taratibu za chama ili kujenga chama chenye nidhamu na chenye wanachama wanaotambua wajibu wao kwa chama na kwa taifa lao. Tutahakikisha tunaendelea na mfumo thabiti ulio wazi na wenye kutoa haki katika michakato ya chaguzi zetu za ndani pamoja zile za kuwapata wakilishi katika nafasi za dola. Kwa kuwa chama chetu ni mzazi wa vyama vingine vya siasa, Na nafurahi watoto wetu wako hapa. Tutaongeza wigo wa mafunzo kwa makada wetu ili waweze kukijenga chama ndani ya chama na nje kwa umma. Waweze kujipanga vyema kushiriki siasa zenye tija na zenye kuasisi maendeleo endelevu ya taifa letu, na kuhamasisha siasa za kistaarabu zenye kujenga umoja wa kitaifa, badala ya kujigawa kwenye makundi yanayoleta mfarakano na kukihujumu chama chetu. Tutaongeza matumizi ya TEHAMA katika kutunza kumbukumbu na utoaji wa taarifa kwa wanachama wetu na kuhakikisha chama kinawafikia wananchi wakati wote. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, chama chetu ambacho sasa kina wanachama wapatao takriban milioni 12 kina jukumu la kuhakikisha kwamba kinakuwa ndiyo sauti ya Watanzania na kinashiriki moja kwa moja katika kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu sambamba na kusimamia serikali. Katika kutimiza wajibu huu, tunatakiwa kufahamu njia bora za mawasiliano ili tuwe kiungo baina ya wanachama wetu na vyombo vya serikali vilivyo karibu nao. Na hapa naomba nitoe angalizo kwa viongozi Chama cha Mapinduzi katika ngazi zetu mbalimbali kuacha kuwa sehemu ya kutengeneza migogoro baina ya watendaji wa serikali na wananchi, bali tuwe daraja la kuwasaidia wananchi wa maeneo yetu kupata huduma wanazostahiki. Ndugu zangu, ninapohitimisha hotuba yangu, naomba niwakumbushe kuwa mwezi Oktoba mwaka jana nchi yetu ilifanya uchaguzi mkuu. Katika uchaguzi huo, Watanzania walituamini tena kutupa dhamana ya kuendelea kuliongoza taifa. Baada ya uchaguzi kumalizika, sasa ni jukumu letu kuhakikisha yale tuliyoyaahidi kwa wananchi kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 tunayatekeleza. Hivyo basi, kila mwana CCM anao wajibu wa kuhakikisha anasimamia serikali ili itekeleze ahadi tulizozitoa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Niwaombe ndugu zangu wana CCM kuhakikisha ilani tuliyoinadi inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Sisi ndio tulipewa dhamana na wananchi, hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha serikali inatekeleza ahadi tulizozitoa. Na katika hilo nawaomba wana CCM tukumbuke kuwa ushindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 utaletwa kwa namna tutakavyotekeleza ilani tuliyoinadi kwa Watanzania. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu na wageni waalikwa, kwa mara nyingine tena nawashukuru wanachama wote wa CCM, viongozi wa ngazi mbalimbali katika chama chetu, marafiki na wapenzi wa chama chetu kote duniani. Natambua tukio hili la leo limeangaliwa dunia nzima na wote ambao wamekuwa wakitunga mkono nyakati zote. Bila uwepo wenu, CCM isingeweza kuwa hapa leo ilipo. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na washukuru viongozi wa chama chetu wa zama au awamu zote zilizopita kwa umakini wao katika kukiongoza chama chetu na kukifanya kuwa imara kama kinavyoonekana leo. Nami naomba nitoe ahadi hapa kwenu kwamba kazi ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi itaendelea. Nashukuru wageni wetu mbalimbali, hususan viongozi wa vyama vya siasa, na naomba wasimame tena tuwaone. Asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Huu ndio Utanzania, siasa si uadui.
Naomba tushirikiane kujenga mustakabali wa nchi yetu. Asanteni sana. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, niwashukuru sana wenzangu UWT na wanawake wote wa Tanzania, wanawake wote wa Tanzania bila kujali itikadi za vyama vyao. Nawashukuru sana. Toka nimetangazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanawake katika pembe zote za Tanzania wamekuwa wakiniombea sana sana sana. Naomba muendelee na hilo, nami niwaahidi sitawaangusha. Nashukuru pia kwa zawadi ambayo nimepewa hapa. Najisikia fahari kwamba wenzangu mmeniona nina thamani ya kupewa zawadi ndani ya mkutano huu. Nashukuru sana. Nami nina zawadi kwenu wajumbe wa mkutano mkuu. Ije isije? Ndugu zangu, naomba niseme kwamba kuna ndugu zangu walivyojua nimekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walivyojua na kuja kuchukua uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wameamua kuja kuniunga mkono au kutuunga mkono ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna ndugu yetu anaitwa Suleiman Matthew Luwongo. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Lindi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Amenambia, dada, twende mbele kwa mbele na kuja kukuunga mkono, na nitarudi katika mkutano wako mkuu nijitambulishe, hatua nyingine zitaendelea. Naomba Suleiman popote alipo asindikizwe na aje asalimie ukumbi huu. Hakuna kiri. Karibu sana. Salimia kwa dakika 3.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,